Sababu tunaingia sasa kwenye jambo kubwa, jambo ambalo mashabiki na wanachama wa Young Africans wanataka kujua kuhusu mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Young Africans tumedhamiria msimu huu kucheza group stage. Hiyo ni dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuna dhamira kuhakikisha Young Africans itacheza group stage msimu huu. Wao wanaozungumza tuna mlima mkubwa wa kupanda, sisi ndo wapandaji huo mlima. Hatutaki mtu mwingine yote atusemee. Sisi tunajua malengo yetu, tunajua nguvu yetu, tunajua dhamira yetu na tuko tayari sio tu kumuondoa, kumsambaratisha Al Hilal. Kwa kufungua, nimkaribishe kwanza CEO Young Africans, CEO mwenye uzoefu. Watu mnazungumza hamsemi vizuri wasifu wake. Mr. ANDRE Martine alikuwepo kwenye kikosi cha TP Mazembe kilichocheza klabu bingwa ya dunia. Sijui kama mnaelewa, klabu bingwa ya dunia. Mr. ANDRE Martine alikuwepo pale. Kwa hiyo kama unazungumzia uzoefu, hapa ndiko umelala. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana maono na ana uzoefu wa kutuvusha katika nyakati ngumu. Kubwa ambalo CEO ameligusia, tuna mchezo wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 3. Ni mchezo muhimu kwa sababu sisi malengo yetu sio kutetea tu ubingwa, ni kupiga hizi unbeaten mara 3 mfululizo. Tunataka tucheze misimu mitatu bila kupoteza mchezo wowote wa ligi. Sasa hivi tuna michezo 41 ya ligi na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kama Young Africans, timu ambayo inatakiwa itengeneze rekodi, tunatakiwa tuendeleze rekodi hiyo kwa kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andre alitoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tuimalize hii shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha amsha ya mashabiki wetu Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Capacity ile ya watu 60,000 Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara 3, 4, 5 kujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kuishangilia timu yetu. Tutakuwa na kitu cha tofauti kidogo, kitu ambacho hamjawahi kukishuhudia ikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha tunamtoa Al Hilal. Lakini kubwa, CEO pia amezitakia kheri timu nyingine zinazoshiriki ligi ya mabingwa na Confederation. Amezitakia kheri na mimi niseme Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili wapate chochote ambacho Mungu amemwandikia wapate. Lakini sisi Young Africans tumedhamiria kwa dhati. Na hili jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town na Mbuni. Zungumza na wachezaji na unaona kabisa hasira ambayo wako nayo. Sio kwamba wachezaji hawafuatilii haya mnayoandika yanayosemwa kwamba Yanga sijui muda gani haijashiriki makundi, wanaona, na sisi tunatambua ukubwa wa Young Africans, thamani na quality ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Na jana nilisema kwa wakati huu current Young Africans ni timu kubwa kuliko Al Hilal, na nikatoa fursa Kwa mwandishi na mchambuzi yoyote ambaye anaweza akapinga hoja yake anialike tuzungumze, anipe hoja zake na mimi nimpe hoja zangu. Bahati mbaya sana mnaendelea kuchambua wenyewe wakati mimi afisa habari wa timu nipo. Kwa hiyo natoa nafasi jamani, kwa ambaye anahisi ana hoja tofauti kwamba Young Africans sio kubwa kwa Al Hilal wakati huu, anialike nije, mimi nitafika na nitawaeleza kwa nini Young Africans ni klabu kubwa na tutalithibitisha hili Oktoba 8. Sasa hiyo Oktoba 8 mechi yetu itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, na tutakuwa na viingilio rafiki tu kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao. Mzunguko kiingilio chake cha chini kabisa ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000 mshabiki na mwanachama Young Africans na wale wapambe wa Al Hilal, hii 3,000 utailipia kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo Oktoba 8, tiketi hii ya 3,000 itauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu na wanachama Young Africans wanunue mapema tiketi zao. Tumeshusha mpaka 3,000 kuhakikisha kila mtu anawahi haraka kuwa na tiketi yake na anajiandaa kuja kuisupport timu yake. Lakini VIP B na C tuna kiingilio cha shilingi 10,000. VIP A ni shilingi 15,000. Ukiangalia ni viingilio ni rafiki kabisa kwa Mtanzania kuvimudu, kwa shabiki na mwanachama Yanga kuvimudu kuja kuishangilia timu yake. Kubwa ambalo ningependa kuwaomba waandishi wa habari, sisi Young Africans tupo kwenye mapambano ya kuwakilisha taifa letu. Msimu huu tumepata nafasi ya kupeleka timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Hizi nafasi zina thamani kubwa kwa taifa kuhakikisha tunazipambania na zinabakia. Tunaomba ushirikiano wenu kwa kuripoti yale ambayo yana usahihi kuhusu hii mechi. Mnapozungumza kuhusu Al Hilal kwa ukubwa huu ambao mnaozungumza, mnatengeneza taharuki kwa mashabiki wetu, lakini ningependa muambie ukweli na ukubwa wa Young Africans ulipo mbele ya Al Hilal. Tunaomba ushirikiano wenu kwa sababu Yanga inakwenda kulipigania taifa, na msimu huu nafikiri Young Africans ndio timu iliyo kamili na iliyo tayari zaidi kwa ajili ya kuliweka taifa mabegani, kuhakikisha tunapiga hatua kwenda mbele. Kuhusu kauli mbiu ambayo imetoka mitandaoni. Kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli mbiu ya Young Africans. Haikutoka tu mitandaoni. Ile ni kauli mbiu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kimataifa. Na ningependa niirudie tena. Iwe jua iwe mvua. Hapo mwisho hapo kila mtu anaongezea la kwake hapo. Lakini iwe jua iwe mvua, mimi naongezea moja hapo. Iwe jua iwe mvua, tutawapiga kama ngoma. Sio, unaweza kurudia hiyo? Kwa hiyo Bwana Zuberi, kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli ya taasisi ya Young Africans. Na ni kauli ambayo sasa hivi ni kauli ya taifa lote. Young Africans tukitoa slogan ni slogan ya taifa lote. Hatutarajii kusikia kuna kauli mbiu nyingine itakuja hapo. Hiyo ni kauli ya taifa na tunakwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Swala la pili la bwana Cosmos ameuliza kuhusu rekodi za Al Hilal. Sisi Young Africans tumejiandaje? Sasa hili swali ningependa kwanza aanze kulijibu CEO, alafu na mimi nitakuja kujazia nyama. Welcome.
It's an interesting question you ask. But the first comment I'll make is that while history is important, the present is more important. Young Africans, the brand is growing, the quality of our football is improving. We are going places. So we respect the opponent, but we intend to win, nothing else.
Bwana. Kwa sio namna hii mpaka raha. Yaani kwa kifupi tu. Piga pointi kamaliza. CEO amesema hivi, historia ni muhimu, Lakini wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni muhimu zaidi. Na ndio maana nikawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tunapoandika mahistoria ya Al Hilal tuandike tukiwa na hizo facts. Mtu anasema Al Hilal imecheza fainali za kombe la Afrika. Mwaka Al Hilal inacheza fainali la kombe la Afrika, wallahi nyie wote hapa mlikuwa mjazaliwa. Kwa kuangalia vijana wenzangu hapa, Al Hilal ikicheza fainali miaka ya 80, nyie wote mlikuwa mjazaliwa hapa. Mmecheza fainali mbili kama mlikuwa hamjui. Moja miaka ya 80, moja mwanzoni mwa miaka ya 90 hapo. 92, yes. Leo tunazungumzia 2022 mpaka 92, miaka mingapi imepita? Miaka 30. Yaani wewe unakuja kuitishia Young Africans na rekodi ya miaka 30 iliyopita. Kweli? Tuzungumze wakati ambao tuko nao, quality ya players ambao tuko nao sisi Young Africans, rekodi ambao tuko nao Young Africans. Tuzungumze wao wanachofanya kwenye ligi yao na sisi tunachofanya. Al Hilal, nimerudia kuwaambia kila muda, Al Hilal wapo kwenye stage ambayo Young Africans tuliipita miaka 4 iliyopita. Wao sasa hivi wanatengeneza timu na nyinyi wote ni mashahidi. Mechi zao ambazo wanacheza, kwa mfano mechi zilizopita za hatua ya awali kuja hii hatua ya kwanza dhidi ya St. George ya Ethiopia, wote mliona walivyo struggle. Pigwa 2-1 kule, wakapata goli lao moja la penalti nyumbani, waka qualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika stori zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama Young Africans akiwa anasoma story yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio kutoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki, yupo Young Africans. Sasa unanitishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumemchukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nilisikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Kasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka 5 timu kushiriki kwenye yale mashindano. Sisi tunafahamu Young Africans tulikuwa tunapata shida kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi. Kwa hii miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna matokeo mazuri kwenye Champions League. Kwa hiyo namba zetu, pointi zetu zika drop. That's why tumeanzia nyumbani. Kwa hiyo kuanzia nyumbani na ugenini kwa mtu mwenye uelewa wa football hakumaanishi kwamba hiyo timu ni kubwa kuliko hii. Mimi nitawapa mfano kwenye Confederation, kombe la shirikisho ambalo Azam FC anaanzia away, si ndio? Kama Namungo ana pointi 2 kwenye Confederation, Azam FC ana point. Kwa nini Azam FC anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani? Kwa sababu kule timu nyingi kwenye poti yake ni ngeni. Kwa hiyo mwenye pointi moja amekuwa mkubwa. Sio kama unanielewa. Lakini kama Namungo ingeanzia Confederation kwa mujibu wa kigezo cha point, Namungo ingekuwa kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo wale unapozungumza kuhusu mkubwa wa kuanzia nyumbani na ugenini, lazima uwe na capacity ya kujua kwanza kwa nini CAF huwa wanapanga timu ikaanzia ugenini na nyumbani. Kwa hiyo kuhusu rekodi nafikiri sio ameleka sawa, na sisi tunaomba tuzungumze wakati ulionao jinsi gani Young Africans tunajiandaa kwenye mchezo huu. Swala tatu ilikuwa ni mara nyingi Yanga inapata matokeo kipindi cha pili. Ameuliza Hamza Fumo. Hamza Fumo, ni kwambie kitu kimoja shehe wangu. Ukisema mara nyingi, ningependa ungekuja na takwimu mara nyingi mara ngapi? Yaani mara nyingi mara ngapi ambazo wewe uko nazo kwenye takwimu zako Young Africans imeshinda magoli kipindi cha pili. Nafikiri anazungumzia mechi ya Zala. Nafikiri alikuwa amejikita kwenye mechi ya Zala na ambayo Young Africans ilishinda magoli yake kipindi cha pili. Lakini ziko mechi home and away. Mechi sisi kwa mfano mechi unazotaka kuzitaja wewe, sisi miaka 4 mfululizo ufuatilia takwimu kwenye ligi ambayo tunacheza kwenye ligi. Unajua ukisema takwimu lazima uende kwenye ligi. Yaani takwimu namba huwa hazidanganya, namba hazina maelezo mengi, unazitaja zinawekwa mezani. Ukisema takwimu Young Africans mpaka sasa hivi tumecheza michezo kwenye ligi unaifahamu.
Uende labda la season ukaangalie, alafu uje utuambie bwana, kwenye michezo 30 Young Africans imecheza michezo 16 au michezo 20, mmepata matokeo kipindi cha pili. Lakini kubwa nikwambie, hapa kwenye group stage sisi tunachokiangalia ni kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Ndio Champions League, ndio target hiyo. Hii ni knockout. Tunaangalia tunashinda vipi kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hata kama tutafunga goli dakika 90 sisi Young Africans tutalishangilia sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii tunafunga magoli kipindi cha ngapi? Cha pili. Next time ningependa unijie na takwimu za kutosha. Alafu kuhusu Champions League ni hatua ya knockout, hatua ya mtoano, sisi kwetu na kwao. Kwa hiyo sisi Young Africans tutachokitafuta ni ushindi kuhakikisha tumesonga mbele. Kama kuna swali lingine la mwisho, sasa nimesema la mwisho, mikono imekuwa mingi.